Ni mara nyingi huwa nazungumza na kuweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya wanadamu huwa tunatofautiana ni namna ya kuhandle hasira, lakini namna ya kuzuia baadhi ya mambo yasiendelee kutokea, lakini namna ya kukabiliana na changamoto ambazo zinatokana na hii mitandao ya kijamii. Lakini kuna kitu ambacho nasema watu kugombana ama kupishana haimaanishi ni uadui wa kudumu, haimaanishi ni watu ambao itafika mahala labda msiwe na undugu tena ama msiwe na urafiki tena. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lakini sambamba na hilo pia tunakumbushwa kwamba kuisha kwa biashara kati yako na mtu hakujengi uhasama. Ni huruma na majonzi yaliyoje kwa Rayvanny Vanny Boy kwa kile kinachoendelea kwa sasa. Wengi tunafahamu kwamba huyu anahusishwa na kuondoka katika record label ya Wasafi ambayo ndiyo imembrand na kumfikisha pale alipo katika kiwango ambacho kiuhalisia wengi hawakukitarajia. Ikumbuke tu kwamba Bwana Diamond Platnumz alisign wasanii tofauti tofauti na kuhakikisha anaenda nao ama anafanya nao kazi ambayo kwa wengine imekuwa ni tofauti sana na vile ambavyo wao wanatafsiri kwamba alikuwa anawasaidia. As if ni kama anawafanyia kila kitu bure, labda hanufaiki na chochote, lakini wataalamu wa mambo wanasema pale hakuna msaada, ile ni aina ya biashara ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiifanya na wasanii husika. Tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize anaondoka, kulikuwa na uadui mkubwa sana, kitu ambacho kimepelekea mpaka saizi kumekuwa na uhasama. Sasa habari mbaya, sijui ni njema, ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba rasmi tayari Vanny Boy imeshajulikana kwamba si mwanafamilia wa Wasafi. Watu wengi walikuwa wakisubiri kuona kauli ya moja kwa moja ya Diamond Platnumz ili kudhihirisha jambo hilo, lakini Diamond Platnumz naye akaona asitunyime uhondo huo na kutuweka wazi juu ya kile kinachoendelea. Najua itakuwa ni habari ya kushtua kidogo, japo haitoshtusha sana kwa sababu tayari watu walisha tarajia kuona kitu kama hiki. Na hii limetokea leo mapema kabisa. Babu Tale alishare video ambayo inamuonyesha akiwa kijijini, yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy ambaye alikuwa huko katika jimbo lake alikokuwa na ziara, ambako anasema ni Morogoro Kusini Mashariki, ambako ndio jimbo lake yeye amekuwa akihutubia, I mean, akihudumia jimbo hilo. Sasa wakiwa katika kibanda bwana, kuna video inawaonyesha wakinywa chai pamoja na ndizi fulani hivi ambazo ni za kuchemshwa kama sikosei. Sasa akawa anataniana hapa na pale kwamba hizi ni vyakula vya huku huku. Yeye mwenyewe Rayvanny akasema hivi pia kwangu ni vyakula ambavyo vimenikuza, kwa maana ya kwamba Mbeya amekuwa akitumia sana hivyo. Sasa katika caption Babu Tale aliandika, asubuhi na mapema jimboni tumepokea ugeni toka Mbeya bwana, akamtagi Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny aka comment pale kwamba hata kipande cha nyama hakuna, yani ni kwamba mgeni amefika lakini hajapewa chochote. Sasa Diamond Platnumz akaja akashusha comment ambayo hii ndio imezua mjadala mkubwa sana na watu wengi basi wakafanya conclusion ya moja kwa moja kwamba basi Vanny Boy ama Rayvanny Chui kama anavyojiita yeye mwenyewe, yule rais wa Next Level Music, ikaja kuthibitishwa kabisa kwamba kupitia kauli hii ambayo ameiandika Diamond Platnumz, basi huenda mwamba huyo ni rasmi sasa ameagwa WCB na kuruhusiwa kwenda, kwa sababu amesema watoto wa Tip Top Connection mtakuwa mnatusema Wasafi hapo. Yeye akamtagi Rayvanny, lakini pia akamtagi Babu Tale. Rayvanny akasema, akamtagi naye Diamond Platnumz akasema watoto wa kusini mashariki na si Tip Top peke yake. Ikumbukwe tu kwamba Babu Tale ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamehusika kwa kiwango kikubwa sana, wamehusika kwa nafasi kubwa sana Brand Rayvanny mpaka kufikia pale alipo sasa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alitokea kwake na ndiye ambaye alimwandaa mpaka kufikia hatua ya kwenda Yamoto Band na baadaye kurudi Tip Top, na ndio maana mpaka saizi manager wa Rayvanny Vanny Boy mpaka saizi ni Babu Tale. So hii taarifa ya kutuambia huenda kwa sababu nyie mmekaa watoto wa Tip Top Connection inaonyesha tayari Vanny Boy amerudi kwa Babu Tale na maisha yanaendelea, huku Wasafi wakimsahau tena. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanamuhusisha bwana Rayvanny pamoja na WCB kwamba kuna matatizo ya hapa na pale ambako hakuna mahusiano ambayo yamekuwa mazuri sana tangu ihusishwe na kuondoka katika record label hiyo, huku wengi wakiamini kwamba Vanny Boy Rayvanny alikosa pesa ya kumlipa bosi wake ama kuilipa management nzima ya Wasafi Classic Baby, huku wakiamini kwamba inaweza ikamshikilia. Lakini pia baadaye zikaibuka tetesi kwamba jamaa amelipa kiasi cha pesa, maana ilikuwa inatakiwa bilioni 1, ikaonekana imeshindikana, basi atafute milioni 800 kwa story ambazo zilikuwa zinaenea kwa baadhi ya watu wa karibu. Wanasema mwamba akalipa milioni 500, akasema haiwezekani, inatakiwa iwekwe yote mezani, wakaweka. Sasa baadaye kukawa na changamoto ya kumpa kibali cha kuondoka, kwamba achague aache mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na ukurasa wake wa YouTube, au waongeze pesa na mambo mengine kama hayo, huku wengine wakisema kuna uwezekano kama atashindwa basi atalazimika kuanguka tena saini ya miaka 3 mpaka pale mkataba wake utakapoisha. Hii ni story ambayo ikaja ikaleta ama ikatengeneza sintofahamu kubwa sana ya bwana Rayvanny na WCB namna ya kumalizana. Kwa kauli hii ambayo si mara ya kwanza kwa mtu kama Diamond Platnumz kuitoa, inaonyesha dhahiri kabisa kwamba mkono wa kwaheri bwana Vanny Boy Rayvanny unamuhusu, kwa sababu hata kipindi akiwa anahojiwa na ukurasa wa media ya BBC alithibitisha wazi kwamba hatuwezi tukaendelea kukaa na wasanii muda wote, wengine wameshakuwa wakubwa na muda wao na wao kwenda kutafuta watu wengine unaweza ukawa umefika. Hivyo basi kwa bwana Rayvanny ikawa ni moja kati ya watu ambao wanahusishwa na kuondoka moja kwa moja kwenye kampuni hiyo ama kwenye record label hiyo ya Wasafi, huku watakaokuwa wanabaki ni mwanadada Zuchu ambaye anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa, lakini kuna Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, lakini pia kuna bwana Lava Lava mzee wa mapenzi anajiita Mr Love Bite, lakini pia tuna Queen Darleen na Diamond Platnumz mwenyewe ndio ambao watakuwa wanabaki, huku Rayvanny Vanny Boy akiendelea kuikuza record label ambayo ni ya kwake kwa sasa, naye ni Next Level Music, akiwa na mdogo wake Mac Voice ambaye na yeye ndiye anayemtizama, ndiye anayemanage, ndiye ambaye amekuwa signed kwenye record label hiyo. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni muhimu zaidi, usahau kusubscribe na turn on notification. Unamwambia nini Rayvanny juu ya hiki kinachoendelea? Acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.